Yes, Hamisi, siku ya jana kwanza hongereni kwa mchezo dhidi ya Azam FC.
Asante sana bwana.
Siku ya jana tunaona mmezindua jezi zenu mpya na jezi zenu inaonekana zimechelewa kutambulishwa. Changamoto ilikuwa nini?
Mapema, lakini sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa tumekwama kidogo kwa sababu tumetengenezea nje.
Ndio.
Kwa hiyo mzigo kidogo ulichelewa kuingia Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuingia tu tukautangaza, lakini kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mzigo kutoka kule kuja huko, kwa sababu kuna mizigo mingine ilitakiwa ije pamoja.
Kumekuwa na changamoto pia ya jezi kutoka feki. Nyinyi kama Mashujaa mmejipanga vipi kwa ajili ya kukabiliana na jambo hilo baada ya kutambulisha jezi zenu mpya?
Mimi naomba niseme kwamba sisi jezi zetu, mtu yoyote atakayetengeneza jezi feki, yeyote atakayekutana na jezi feki, jezi moja popote atakapokamatwa nayo ni 500,000. Kwa hiyo kama yuko tayari kulipa ile 500,000, basi yeye avae tu jezi feki ya Mashujaa alafu ataona. Sisi tunamwambia kabisa kwamba jezi zetu sisi ni original na imeonekana ni uzi mkali kuliko nyuzi zote za ligi kuu hapa mpaka champion, hamna nyuzi kali kama hii. Sasa kama mtu anatengeneza feki, atengeneze feki na amveshe mtu huyu atakayekamatwa, haijalishi kwamba kauziwa na nani, popote atakapokamatwa hapo hapo atatakiwa atoe 500,000. Vinginevyo watakuja kumtoa kwenye klabu yetu hapa tukiwa naye. Kama tumemkamata Dar es Salaam, tutakuja naye mpaka Kigoma. Wazazi wake wagharamie nauli kutoka Dar es Salaam waje kumchukua Kigoma na 500,000 yetu ya jezi, kwa sababu hatukubali sisi tutoe pesa tutengeneze jezi alafu mtu mwingine atoe shilingi 2 akatengeneza jezi ya shilingi 2 alafu anaharibu ile hadhi ya Mashujaa. Mashujaa ni timu ya taasisi kubwa na ina uweledi mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kukubali kwamba sisi logo yetu na status yetu iharibiwe kwa watu wengine.
Sawa. Utaratibu wa jezi za Mashujaa kupatikana utakuwa vipi? Na kuna changamoto pia, baadhi ya mikoa huwa jezi za timu hizi nyingi hazifiki. Nyinyi Mashujaa mmejiandaa vipi kwa ajili ya kusambaza jezi mikoa yote na kuwa na mawakala ambao watakuwa wanauza jezi zenu mikoani?
Ni kweli kwamba kwenye msimu uliopita sehemu kubwa ya jezi ilikuwa inauzwa Kigoma, Dar es Salaam na Mwanza kidogo. Lakini sasa hivi sisi tupo, milango ipo wazi, wapate utaratibu, waombe kupitia klabu, wakipewa hicho kibali cha kuwa maagent, tunawakaribisha waje watuuzie mikoa yote. Sisi hatuseme kwamba itapatikana Kigoma tu, hapana, lakini utaratibu ufanyike, waandike barua ya kuomba kwamba leo ni agent, wataambiwa nini vya kuambatanisha, alafu akishafahamika huyo mtu kweli ana sifa ya kuwa agent wetu sisi, tutampa nafasi ya kuuza.
Mpaka sasa jezi zinapatikana kwa mawakala wangapi? Labda ni mikoa mingapi ambayo mmekwisha kusambaza kwa hivi sasa?
Kwa sasa hivi kidogo umekuja mzigo mdogo sana ambao huo sasa tunataka tu kwanza tuwaveshe watu wa Kigoma hapa, lakini baada ya wiki moja mzigo utakuja wa ajabu sana. Ndio sababu nimesema kwamba watu waendelee kutuandikia kama wanataka kuwa agent, waandike maombi, wailete kwenye klabu yetu, then sisi tutaangalia nani anafaa kuwa kweli agent na nani hafai kuwa agent. Then wale watakaobahatika kupata nafasi ya kuwa maagent basi watatuuzia huko waliko.
Vigezo ni vipi Hamisi ambavyo vinatakiwa hao mawakala wawe navyo kwa ajili ya kuuza jezi za Mashujaa?
Kwanza moja, awe mlipa kodi, kwa sababu sisi taasisi tunaunga mkono jitihada za serikali. Kwa hiyo kwanza moja, atuletee ushahidi kwamba yeye ni mlipa kodi. Lakini mbili, awe amejirejista kwenye BRELA kama mfanyabiashara, awe amerejista BRELA. Sasa sio mtu anakuja tu kwa sababu yeye anachukua vigezo vingine. Yaani maana yake lazima awe na TIN number, awe na kama mfanyabiashara basi awe ana taratibu zote zile za kuwa registered kama mtu anayefanya biashara, hizo zimekamilika. Lakini pia kuna vitu viambatisho vingine kama nani, namba yake ya NIDA tuwekee pale, vitambulisho vingine ambavyo anavyo atuwekee pale, na anakuwa na wadhamini pia, atuwekee na wadhamini, kwa sababu bila kuwa na mdhamini sisi tukikukosa wewe tutaweza kumpata nani kukimbia na jezi zetu? Kwa sababu sisi tuna uhakika jezi zetu tukikupa leo, kesho hautakuwa na jezi dukani, zote zimeisha.
Sawa, shukran sana Hamisi kwa muda wako. Neno lolote kwa mashabiki wa Mashujaa?
Sisi tunafikiri kwanza tunawaomba waendelee kutuunga mkono na tunawaahidi kwamba Mashujaa ipo na Mashujaa itakuwa inawapambania kwa ajili ya mashabiki yao waendelee kupata furaha. Kwa sisi tunaamini kwamba jinsi tunapopambana na ndivyo mashabiki wetu wanaendelea kutufuatilia na kupata furaha zaidi. Kwa hiyo tunawaahidi sisi tutapambana na wao, tunawaomba tuunge mkono kwenye mapambano hayo dhidi ya furaha ya mkoa wa Kigoma na mashabiki wote wa Mashujaa popote pale walipo.
Sawa, shukran sana, nikutakie majukumu mema kaka.
Asante sana dada.